Si kwamba tutafaidika vipi, lakini tushafaidika tayari. Huu mpango unagharimu takriban bilioni 2 na nusu, bilioni 3 na nusu ya mipango ile ambayo inaendelea kufanywa, ambayo imesemwa pale. Kwa mfano katika Tana sisi tayari tumefaulu kuwa na wanafunzi karibu 25 ambao wamepitia mafundisho katika vituo ambavyo vishaidhinishwa kama vituo bora vya mafunzo. Kule kwetu tuko na Kipini na pia tuko na Tumaini ambayo ni TVET centers, sasa zimekuwa centers of excellence. Hivyo hivyo tunazo in Kilifi, tuko nazo Lamu, tuko nazo Mombasa, Taita, tuko nazo kule Kwale ambazo vijana wameshafunzwa tayari. Wale ambao tayari washakamilisha masomo yao tayari tumewaona, wengine tayari wamepata attachment zao, wengine wameanza kupata kazi, wengine tayari wako kwa attachments kati ya wale wanafunzi ambao wamefundishwa. Kuna capacity building ya BMUs ambazo zingine zimefundishwa kuhusu financial management, wamesapotiwa na boats, vifaa vya uvuvi. Kwangu tayari niko na watu 284 ambao wamepitia mafunzo hayo na sasa tayari wanaendelea na shughuli zao. Wako na boats zile zetu za county ambazo wanaendelea kufanya kazi kule baharini, na bado tunangojea bosi zingine zije na vifaa vingine vije.
Na pengine dakika moja, kuna swala ambalo gavana wa Kilifi Mung'aro ameweza kugusia akisema kwamba kuna maeneo ambayo yameathirika.
Katika Tana na katika Kilifi na Garissa, Lamu, kuna ule mpango unaitwa FLLoCA, Financing Local Led Climate Activities. Huo mpango ulitokana na kujali au kujua kwamba tuna tatizo kama hilo ambalo linakumba hiyo region sana, na kutokana na wale watu wa GCF na partners, tukaweza kukaa pamoja na hatimaye tukatokea na huo mpango wa FLLoCA ambao unazingatia sana kuwa na mitigation pamoja na response programs za hiyo hali. Na yale mafunzo ambayo Mheshimiwa Mung'aro anazungumzia kuhusu ni kuhusu watu kuweza kubadilisha mitindo sana sana kwa sekta ya uzalishaji. In other words, climate smart programs ambazo tayari zilikuwa zimeanza hapo mwanzo katika ule mpango wa ideas, because mpango wa ideas ulikuwa unalenga sana kuwa na hizi climate smart programs.
Hawa wafadhili wanatufadhili hata kufundisha wanafunzi. Kama sasa unaona hiyo Gede, Kakuyuni, Mariakani, VCT zimetoa wanafunzi ambao wamefundishwa na GIZ mambo ya utalii. Ndio maana nilikuwa nawapatia pia changamoto wafadhili kwamba ni sawa tufundishe wanafunzi wahitimu mambo ya utalii, lakini watalii wako wapi? Kwa hivyo lazima tuwe na ushirika wa pia kuboresha utalii ili hawa vijana tunawafunza mafunzo haya waweze kufanya hiyo kazi. La pili nimesema ni tabia nchi. Mnaita hivyo wanahabari, inaitwaje? Tabia nchi, kwamba hii mazingira yetu tusipochukua hatua tutazidi kuwa na shida zaidi, hasa mambo ya blue economy. Wanakata mikoko na yale ndio mazingira ambayo mnasema kama nataka kufanya kwa venture za mambo ya uvuvi wa samaki wa vidimbwi pale, tukikata mikoko basi tutakuwa na hiyo shida. Kwa hiyo nasema sana sana najaribu kuongea na wafadhili, nasema tuanze tufanye kilimo cha kisasa, tufundishe hawa vijana waweze kuboreshwa kilimo cha kisasa. Pili, tuweze kuangalia vitu kama kuweka nyuki na nini, ili tutoe watu wa upande wa kuchoma makaa, tulinde mazingira, lakini wawe na kazi ya kufanya. Sababu ukiuliza wengi wanasema tunatafuta pesa. Kwa tutafute mbinu badala ya hao kupata pesa badala ya kwenda kuchoma makaa.
Ofisi hii ndio itakuwa ni ofisi kuu ya Jumuiya ya Kaunti za Pwani, ndio itakuwa ni ofisi ya hii project ya kwanza ambayo tuko nayo ya Go Blue Project, ambayo sasa hii inafadhili Vijana karibu 3,000 kutoka hapa mpaka 2024, na hiyo ni program ya GIZ ambayo inafanywa katika vocational training, ni wawe trained kwa mambo ya blue economy na wapatiwe kazi. Upande mwingine Portugal wanafanya hiyo mambo ya tourism, culture and heritage ambayo tunafanya na Ubuntu Leaders ambao wamefadhili karibu vijana 200 kufikia sasa, na kuna grant proposals ambazo zitafanywa ambayo ni pesa zitapeanwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo katika mambo ya tourism, culture and heritage. Italy wameangazia beach management ya Mtwapa, beach management ya Yombo, hiyo ni Kilifi. Hapa Mombasa wamefanya pale Nyali. Lamu ni Bwajumwali na Amu. Na hiyo yote ni karibu wavuvi 1500. Watapeana boti 35 katika hii karibu labda ikifikia Januari mpaka February. Sasa hiyo yote ni kusaidia watu wetu na hii mambo ya blue economy ambayo inazungumziwa, lakini miradi ambayo inaenda kufadhili wale ambao wanahitaji zaidi.
And go.
Sasa umeona hizo taa ziko nyuma ya watu.
Hot, I think you've at least gotten a bottle of water. There is food there to be served. But before we do that, we have just
The Go Blue project is laying solid foundation for this to happen and for the blue economy agenda to develop in Kenya. The county governments at the coast and the national government is estimated more or less at close to 200 billion shillings. We know that it could